Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Bwana mahala ulipo. Acha basi nichukue na fursa njema kama na hii twende zungumza maneno machache ambayo Mwenyezi Mungu huyu ambaye ni Mungu wako, ambaye ni Mungu wetu aliyetufia msalabani Golgotha, tusikie ni nini ambacho Bwana anakusudia jioni ya leo. Nilivyokuwa nikitangaza, labda nikisema nikitafakari maandiko matakatifu siku mbili tatu zinazopita, nikafungua kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17 nikasikia hizi habari za mtumishi wa Bwana aitwaye Eliya. Biblia inasema hivi: basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye nimesimama mbele zake, miaka hii ila kwa neno langu. Mungu amemzungumzia mtumishi wake Eliya aende zungumza na mfalme Ahabu ya kwamba hakutakuwepo mande wala mvua kwa miaka kadhaa hadi yule yule mtumishi ataleta tena neno kutoka kwa Bwana kabla mvua iwepo. Takwambiaje mtumishi wa Bwana, chukua fursa hii kwamba mahala pote ulipo, labda uko katika hali ya ukame, unajiswali ukijiuliza kwamba yule Mungu ambaye amenifia msalabani Golgotha na mtangaza usiku na mchana, ahadi za Biblia inavyolia kila itwayo, Mungu yu wapi? Shida ambazo zinakuambata unapoangalia kushoto na kulia, yu mkimbilie nani? Unapotafakari Biblia, Biblia nzima inajaa na zile ahadi za Bwana. Unajiuliza, je, Mungu ameruhusu jambo hili kwa nini? Ndakutia moyo mtumishi wa Bwana mahali ulipo, unaposikia ujumbe huu ya kwamba yule Mungu wako ambaye ni Mungu wa Eliya ndiyo Mungu wangu ambaye Mungu ana manjia maelfu, isipokuwa ni kwako mimi na wewe. Tumshikilie tu Bwana, ni kwako mimi na wewe, tukimbie dhambi, tumlilie Bwana na Mungu atakwenda kutujibu haja za mioyo yetu. Maandiko yashuhudia kwamba gharika ambalo ande ndani ya baraka zako, baraka zimefungwa zote, mito ya maji ya baraka imefungwa ndani mwako, unamlilia yoyote yule haja kujibu, unakwenda kushoto kulia, hujapata msaada wowote. Lakini kutangazia kwamba msaada ni katika yule Mungu wake Eliya, ni katika yule Mungu wako, ni katika yule Mungu aliyemfufua Bwana Yesu Kristo kutoka wafu. Usikate tamaa, ng'ang'ania tu, kwa maana Mungu amemzungumzia Eliya. Na ukisoma mlango wa 6 anasema hivi: kunguru walimletea mkate na nyama asubuhi, na mkate na nyama jioni, akanywa maji na kile kijito kwa kile kijito. Mungu ana uwezo wa kuamrisha kunguru kuletea mkate jioni na mkate mchana, ukakula na nyama nzuri kutoka juu mbinguni. Mtumishi wa Bwana, popote ulipo, ndakutangazia kwamba Mungu yu mwema. Ndakutangazia kwamba Mungu wetu ambaye ni yule Mungu tunamtafuta kwa bidii kila itwa leo, Mungu hajapungukiwa kamwe na utukufu wake, hajapungukiwa kamwe na miujiza yake aliyotendea kipindi kile, ndio yule yule Mungu atakaye kutendea siku ya leo. Ni kwako mimi nawe kumtegemea na kujua ni Mungu yupi ambaye tunayemwabudu, sio Mungu wa Baali ambaye yule Mungu labda amesafiri ametoweka. Mungu wako ni Mungu mzima anaye yuko pale pale, ni Mungu wako mzima ambaye ana makusudi mazuri ajili ya maisha yako. Nitakutangazia muda na katika popote ulipo, mtumishi wa Bwana, fungua imani yako na uachilie yule Mungu wake Eliya akwende kukulisha. Mungu anaweza kaamrisha hata na mapagani, maadui zako wote, majirani ambao usingetegemea, wakafungua baraka ndani ya maisha yako. Labda unajiswali, mimi ndakulaje kesho? Mavazi yamekwisha, deni ninazo, sijui kila moja moja, rafiki wamenikimbia, wamenisengenya kila itwalo, na kanisa naloabudia hawanijali. Ndakutangaza mtumishi wa Bwana, Mungu bado anakujali. Atamrisha kunguru, atamrisha yote yule usiyemtarajia na kumtegemea, atafungua miujiza na baraka zako, naye Mungu utashuhudia nguvu zake, maana Mungu ana majia maelfu. Labda utasema njia ya kushoto imefungwa, ya kulia imefungwa, takwambia nini? Mungu anaweza kufungua hata njia mahala njia isipokuwepo, kwa maana maandiko yanasema mlango wa 9 amesema, ondoka, nenda Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane huko akusalishe, akulishe. Mungu amemwagiza mwanamke mjane kule atakayemlisha mtumishi wa Bwana Eliya. Nitakwambia gharika, shida, majaribu ambayo unayo, Mungu amesha kutengeneza ya jambo nzuri. Mungu amesha kuandalia baraka njema. Mungu amesha kuandalia muujiza. Mungu amesha kuandalia mlango ambapo atatenda makuu na maajabu. Mtumishi wa Bwana, mahali ulipo, Acha nikutangazie tena nikwambie, ninakukumbusha yule Mungu ambaye unayemsikia, ninayemtangaza jina lake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye tunamwita Jehova Jireh, ni Mungu atakaye kujibu haja ya moyo wako. Wewe mlilie tu Mungu, ng'ang'ania pale pamoja na Mungu. Mungu wake Eliya atamrisha yule mtu usiyemtarajia, naye yule mtu atakubariki. Usijisumbue kuwa wewe ni mjane, hauna mke, hauna mme, matatizo ni makubwa, umepoteza kazi, hauna fedha, kadha wa kadhaa. Shida ni nyingi katika dunia tunayoishi, ila usiache dunia hii ikuchukulie nafasi ya ile ahadi ambayo Bwana yu juu ya maisha yako. Mungu ana ahadi ya uzima. Mungu ana ahadi ya baraka, Mungu ana ahadi ya umilele. Usimwachilie Yesu uliposimama, ulipokaa, ulipolala, ng'ang'ania tu yule Yesu. Kuwa kama Danieli akumwachilia Bwana. Meshaki, Shadraka na Abednego hawajamwachilia yule Mungu mzima, wameendelea kumlilia yule Mungu, naye Mungu mkuu wa ajabu amekwenda kuwajibu. Simba wamekaa kimya, moto, tanuru la moto limekaa kimya. Mungu anaweza kufungua bahari mahala ulikuwa ukifikira kuna njia. Kumbuka habari za Wanaisraeli. Bahari la Shamu ilikuwa pale Farao na mafarasi na farasi zake na wajeshi wake walikuwa wakiwafuatilia watumishi wa Bwana, lakini unajua jinsi Mungu alivyomwamrisha Musa, naye bahari lile limegawika mara pili. Taifa la Bwana limepita kwa bahari lile katika hali ya ukavu. Nitakwambia nini? Ukavu, ukame ambao nao Mungu anaujua. Shida, majaribu ambayo anayo Bwana anayajua. Shetani anavyokutatiza kukufuatilia, Bwana anavijua. Majaribu yote Mungu anakujua. Nitakusihi mtumishi wa Bwana, ubarikiwe, ubarikiwe popote ulipo, na Mungu akubariki. Amina.